Mwingine, mwakilishi wa kike kaunti ya Machakos Joyce Kamene Kasimbi amesema ingawa Rais William Ruto alieleza hali ya taifa katika bunge la kitaifa, ufisadi bado ni kikwazo. Akizungumza na waandishi wa habari, mbunge huyo wa Machakos amesema kuwa nchi haiwezi kusonga mbele ikikumbwa na ufisadi wa kiwango kama cha Kenya. Kasimbi amesema kuwa wananchi wamechoshwa na gharama ya juu ya maisha.
We have not seen signs for a serious government that wants to take us to the first world. Why? Because for all the countries that took a bold step to turn around, corruption was the number one agenda to fight with. Corruption, corruption, corruption. In Kenya, is that happening? No. For me, I think in the state of the nation, it's just a strategy to go back to Mwananchi and tell them now we need to start taxing more so that we can have this infrastructure, roads that we are trying to explain you of sijui how many lines, how many lines, how many lines. And for me, my feeling and my take is this. Mwananchi ametuambia as leaders, first be accountable with what we have given you, then we can sit down and talk in the public participation. Mumeshindwa, the government has been defeated to show that goodwill to drive us to the second need. We have the opposition that is waiting, and that is the agenda, to take over, to end hii maneno ya ubinafsi na corruption. Hata elected members, unajua wale unaona wako hapo na wanakwamilia hapo, we know. And if you noticed yesterday, hiyo bunge haikuwa imejaa. Some of us have fatigue because mko hapo ndani and you're forced useme no. Tunajua whatever agenda is there is not good for the people.